Hii itakuwa si mara ya kwanza kwa vilabu vyetu ndani ya Tanzania kuwarejesha wachezaji ambao tayari walikwisha wahi kuchezea katika timu hizo. Simba walishafanya hivyo kwa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka na wengineo, lakini pia Young Africans hivi karibuni tu walishafanya hivyo kwa Tuisila Kisinda, lakini si Tuisila Kisinda tu, hata mzee wa kuwajaza walishafanya hivyo. Nani huyu? Makambo. Makambo walishafanya hivyo kwa Makambo. Ni jambo la kawaida kabisa mchezaji ambaye tayari alishawahi kufanya vizuri anapohitaji kurejea ndani ya vilabu vyetu hivi, huwa nafasi inapatikana, anarejea na anaendelea kukiwasha kama kawaida. Sasa habari kubwa zaidi ni kwamba Young Africans wameanza kushusha vyuma vyao. Mwanzo ni kama waliitanguliza Simba Sports Club ijimalize kabisa, alafu sasa wao ndipo wamalize, na hilo lilithibitishwa na Engineer Hersi ambapo amesema wameanza na sasa sisi tunamaliza. Na siku zote kanuni ya furaha ni kwamba anayefurahi mwisho ndiye anayefurahi zaidi. Kwa vyuma hivi ambavyo Young Africans wameanza kuvishusha, ni dhahiri shahiri ya kwamba wamedhamiria kubakisha ufalme kwenye mikono yao. Mataji yote wanahitaji waendelee kuyamiliki. Hii vita itakayoanza msimu ujao si vita ya kitoto tena. Taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba klabu ya Young Africans imekamilisha usajili wa winga hatari zaidi Simeon Msuva. Hilo halina upinzani. Simeon Msuva ni winga hatari zaidi na tunafahamika kwamba ndiye ambaye huwa tunamtumia kwenye timu ya taifa na ameshaonyesha mengi makubwa. Simeon Msuva ndani ya Young Africans. Ikumbukwe siku ya jana tu Young Africans walishusha beki kisiki ni Gift huyo, na leo Simeon Msuva ndani ya uzi wa kijani na njano. Mambo ni moto kwelikweli. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.